Yes, bwana mwanamuziki Ayo Balogun kutoka nchini Nigeria, au sio, West Africa huko. Unaweza kumuita Big Wiz, unaweza kumuita Starboy, au sio, vyovyote vile ambavyo wewe utaweza kumuita, lakini nikujuze tu kwamba mpaka muda huu tunapoongea Wizkid amesha break the internet kutokana na hichi ambacho amekiweka wazi juu ya ujio mpya wake katika game ya muziki. Je, Wizkid ana nini ambacho ametuandalia this time around? Kwa sababu amekuwa chini ya maji tangu atoe EP yake ya Soundman EP Volume 2, amekuwa chini ya maji sana sana sana. Je, what's up kuhusiana na Wizkid? Niko hapa kujuza hayo yote kupitia The Highlands Creation East Africa exclusive kabisa, au sio? Cha kufanya ni kuendelea kustick na mimi hapa hapa kupitia The Highlands Creation East Africa. Mimi ni Southboy, hakikisha kwamba unaendelea kulike content hii ambayo nakupatia hapa, lakini pia hakikisha kwamba unaendelea kucomment chochote kitu ambacho unajisikia kupitia comment section hapo chini. Hiyo comment section iliyopo hapo chini ni kwa ajili yako mtu wangu, usiwe so unadondosha comment yako hapo, tunaendelea kwenda sawa. Kuna kitu kirekebisho, kuna kitu kiongezwe, kuna story fulani hivi hayapatikani. Of course, dondosha comment yako hapo chini, tuendelee kwenda sawa, usipitwe na chochote, usipitwe na lolote. Now tukiingia katika story yetu kumhusu Wizkid, Big Wiz kutoka nchini Nigeria, moja kati ya wasanii ambao wanafanya makubwa sana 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 katika game ya muziki wa Afrobeat kutoka nchini Afrika, kuexport na kupeleka anga za mbali zaidi kimataifa. Wizkid ameingia tena katika headlines, ambapo this time around ameweka wazi juu ya ujio wa albamu yake mpya, au sio? So hii ni moja kati ya habari njema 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 sana kutoka kwa mashabiki wa Wizkid, na hii ni kutokana na kile kitu ambacho kinadaiwa ya kwamba album latest kabisa ya Wizkid ambayo ni More Love Less Ego ambayo imetoka mwaka 2022 kama sikosei, haikuwa na airwaves kubwa kiasi hicho ambacho watu wengi walikuwa wanamtegemea Wizkid. No, for example, sasa hivi tusikie Burna Boy ameachia album, afu album isifanye makubwa kama ambavyo tunamjua Burna Boy, kidogo inaweza ikaleta shida. Na of course binafsi mimi nikijizungumzia mwenyewe, mimi ni moja kati ya mashabiki wakubwa kabisa wa Wizkid na muziki wake na ukubali since way back, na honestly speaking, katika album ambazo mimi Wizkid hajanifurahisha kabisa ni album yake ya More Love Less Ego. I don't know, sijui kama mimi siko vibe na ngoma zake ama vipi, lakini hii pia nime experience kwa mashabiki wenzangu wa Wizkid kutokana na kwamba hawajawa na furaha na kile kitu ambacho amekiachia Wizkid. Of course ni mziki mzuri, lakini sio ule mziki ambao tunamjua nao Wizkid. Ni mziki fulani hivi ambao kidogo amebadilisha style yake ya uimbaji. Mfano mzuri tunaweza tukaizungumzia album ya Made in Lagos. Sidhani kama Wizkid ameshakuwa na album bora katika career yake ya muziki kama album ya Made in Lagos, na hii ni kwa sababu album ile imebeba vitu vingi sana kutokea Afrika, au sio? Ina vitu fulani hivi ambavyo ni very authentic, au sio? Na pia Wizkid alikuwa true to himself, yani alikuwa ni yule Wizkid real kabisa, au sio? Na ametupa muziki wake ule ambao tunategemea kutoka kwa Wizkid, na ndio maana huenda labda albamu hiyo mpaka leo hii tunaiona inaendelea kutop katika charts kubwa za muziki duniani, Made in Lagos. Lakini juzi tu hapa kaachia Soundman EP Volume 2 haijafanya vizuri au haijafanya makubwa, lakini hapo nyuma pia alikuwa ameachia album yake ya More Love Less Ego na yenyewe pia haikuwa na performance nzuri, au sio? Honestly speaking, lakini Made in Lagos ni kati ya album bora zaidi kwa kutoka kwa Wizkid. So this time around huenda labda Wizkid akawa amejikusanya mkutano, akaona bora atengeneze tena jambo jipya, arudi tena kwa washabiki aone watampokea vipi. Lakini I hope ya kwamba Wizkid atakuwa amejifunza katika hizi projects mbili ambazo ameachia hivi karibuni, baada ya kuwa ameachia Made in Lagos, huenda labda akana kitu kipya kizuri zaidi cha kuja kutu offer. Na of course Wizkid ni kati ya waimbaji bora, mtunzi bora, na of course ameendelea kuwa na career ya muziki bora zaidi katika muda wote. So I hope hichi ambacho atakuja nacho nadhani kinaweza kikawa kizuri zaidi. Huenda labda hii albamu yake ambayo ni latest ya More Love Less Ego labda alitumia muda mchache kuifanya. Ndio maana labda haijawa na ile taste ama haijawa na ile value ama ile quality ambayo wengi tunaipenda na tunaitaka kutoka kwa Wizkid, kutokana na muda mchache wa uandalizi wa project hiyo. Lakini ukifananisha na Made in Lagos, Made in Lagos imechukua miaka kutengenezwa ile album kama unakumbuka, kwa sababu ilitakiwa iwe released ikapigwa kalenda ikaja kutoka miaka mingine baadaye, jambo ambalo linanipa confidence kuamini ya kwamba huenda labda muda mchache ambao aliutumia Wizkid kutengeneza albamu hiyo huenda ni kitu ambacho kimesababisha. Lakini this time around exclusive ndio hiyo kwamba Wizkid amepost kupitia Insta story yake ya kuandika album na ameweka big bird pale, ile eagle ambayo ni alama yake pendwa kabisa ambayo wanaitumia, ambapo anajiandaa sasa hivi ama sasa hivi yupo katika process za kutengeneza album yake mpya. Tumemwona akiwa nchi mbalimbali akiwa na producers au sio? Kuna Kuna sehemu kadhaa ambazo kuna picha pamoja na videos akionekana akiwa na maproducer, so we are hoping kwamba atatengeneza kitu bora zaidi. Hiyo ni exclusive kuhusiana na ujio wa album mpya Wizkid kupitia hapa The Highlands Creation East Africa, ukiwa na mimi Salbo. Hakikisha umelike hapo chini, lakini pia kikubwa hakikisha umesubscribe ujiunge nasi, lakini pia ucomment chochote ambacho unajisikia juu ya video hii. Tembelea pia katika channel yetu kupata ma exclusive mengi zaidi ya haya. Thank you.